Course naweza nikasema ni tamasha lilikuwa zuri, lakini kuna vitu vya kitaalamu hususan kwenye uchumi nahisi ndio Dar es Salaam Young Africans waliamua kuvitumia huko. Moja, nataka kukiri wazi kwamba Dar es Salaam Young Africans hawakuamua kutumia gharama kubwa kwa ajili ya tamasha lile. Yaani baada ya tamasha la Simba kutokea ni kama Yanga waliishiwa wanakwendaje. Yani kama kuna vitu vingi sana ambavyo waliona kabisa hapa, hebu kwa nini tukashindane na tamasha ambayo limeweza kupita? Wao wakaamua kubaki. Unazungumza kijana anaamua kutokwenda mjini. Waliamua kwanza kwenye sijajua, na bahati nzuri walikuwa wameshatengeneza mpango mkakati mzuri, wakatafuta wale artist wa zamani wengi sana, wale wa Bongo Flava waliofanya vizuri. Sasa hivi Tanzania ina celebrate miaka 30 ya Bongo Flava. Wale wasanii wakawapa time, na walipowapa time, najua wale wasanii wa zamani gharama zao sio kubwa, wamekwenda kuperform, performance zao tumeziona on the stage, walikuwa na perform mmoja mmoja, lakini pia Yanga walipiga mziki sana, yani wananchi ama mashabiki wa Yanga waliokuwa jukwani jana wamepigiwa mziki mno, kucheza mziki wa live ndani na si kwa maana ya mtu kuperform, kwa sababu nilishuhudia dakika 55 ambazo mziki ulipigwa tu pasipo kufanyika kitu chochote. Manake Yanga Mziki tu.
Mziki tu.
Yaani ulikuwa unakung'utwa mziki tu pale dakika kama ma DJ wana halafu kule uwanjani watu wanarukaruka.
Ma DJ walikuwa wanazunguka kwenye
Jambo ambalo unaona kabisa kwamba moja ya kitu ambacho Yanga walikitumia ni ku minimize cost, kupunguza gharama, kwa sababu tayari kama Simba alikuwa amefanya kila kitu. Baada ya hicho kitu kukiona, tukaenda mpaka kwenye tunazungumzia sasa kwenye main event kwa maana ya utambulisho wa wachezaji. Tumeona namna ambavyo kwa mazingira yale yalivyokuwa, kama ambavyo amezungumza afisa habari vizuri. Kuna kijana alimcheki siku 3 kama 4 nyuma kwamba na uwezo wa kufanya moja mbili tatu, kwa sababu naye ni kijana, akaenda akasoma profile yake na anachora vizuri, akamwambia nitakupa ratiba kwenye tamasha. Kuna bwana mdogo aliwekwa pale dakika 30, no, alianza dakika 25, alianza kuichora ile picha, akawa anaoneshwa mpaka anakwenda kuingia ndani. Ali aliletwa kwa picha ambayo alichorwa kwamba leo anayekwenda kutambulisha ni Ally Kamwe. Tulimuona alivyoingia, akaingia na wale wakina moja ya watu bora sana wale watumbuizaji, na nikijaribu kutazama ile bendi I think sio ya Tanzania hii, wale wametolewa samu ya Ace, kwa sababu kazi waliokuwa wanafanya ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Kama wamechanganyikana wale.
Wale wazungu wazungu wale.
Wengine kama wamechanganyikana na wabongo walikuwepo.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo alikuja kuingia na yeye ameingia pasipokuwa na gharama. Unaweza ukaangalia kijana ambaye anajitafuta kwenye Instagram, anajitafuta, mnampa nafasi kwenye siku ya Yanga Day, maana yake nini? Yaani huyu mfano kukaa pale na kuchora ile picha ya Ally Kamwe, maana yake kama akipewa hela nyingi sana 200,000. Kwa sababu kwanza umempa exposure kubwa ya kuonekana, maana yake hata mkimpa 500,000 ni gharama ambayo ni ya chini sana kuliko Simba ambao wamekwenda Tanapa, wamekwenda kutafuta Simba wawili na walinzi juu, halafu yule Simba ameletwa amekaa pale masaa 2 before game, ameingizwa ndani, inabidi warudishwe Tanapa.
Kwanza followers wameongezeka.
Unaweza ukaona gharama ambayo ni kubwa kuliko ambavyo Yanga ameweza kuitumia. Kijana amekula exposure. Bahati nzuri, moja ya kitu kikubwa ambacho ilikuwa ni tamasha lake la kwanza Ahmed Ally kwenda kutambulisha, alijitahidi kutambulisha vizuri.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe, yes, alijitahidi sana. Mimi naweza nikasema miongoni mwa vitu ambavyo alijitahidi kwa sababu moja, aliamua kuchukua ile kazi ya kwake, akaamua kuanza kutambulisha vizuri kabisa, alitambulisha vizuri, sijaona kuna shida sehemu yoyote, kwa sababu ni mara ya kwanza, ndio maana hata sauti ilitoka na tamasha likaenda hivyo. Eneo pekee ambalo nilikuja kuwaona Yanga, kwa sababu aliamua wao wamepunguza gharama waende hivyo hivyo, ni kwenye eneo ambalo baada ya kuzima ule uwanja, ile tunazungumzia sasa idea mpya waliokuja nayo. Huko ndiko ambako niliona kuna vitu ni kama hawakwenda nje ya boksi sana. Baada ya kurudia goli la Simba walilofungwa na timu ya Bandari, manake walikuwa wanaionyesha kwamba Simba ni mbovu, inaweza ikafungwa na yoyote, lakini kwenye tamasha kama lile ni bora wangeweka hata ule mnara wa zile goli tano ambazo unasikumbuka, wangetengeneza mnara walioweka Manzese miaka fulani ya nyuma baada ya Simba kumshona goli tano, halafu angecheza na mnara ule ambao leo ungetrendi vizuri kabisa, ambao magoli yale wao Yanga ndio walifunga Simba, lakini walianzia event ambayo ukiitazama unaiona kabisa kwamba hii idea ilikuwa ni si nzuri, kwa sababu ni kama ni ya kukopi na ukitoka pale Kwenye yale magoli waliorudia yale hayakuwa na shida, ni ya kwao, ilikuwa ni idea nzuri. Idea bora zaidi ambayo walikuja kuifanya ambayo mimi niliona ya kitofauti ni rais not mfadhili wa timu, unamzungumzia Gharib, alivyoamua kwenda kumshikashika sharubu yule Simba yule ambaye walimleta wao uwanjani. Ni content fulani nzuri ambayo Simba yule anamchezea halafu anamwambia Yanga bingwa. One of the best content ambayo niliona ni nzuri ambayo Yanga walifanya. Otherwise kwa matamasha yaliyopita ya mawili ukitaka kuyapima kwa asilimia, Simba wako asilimia 90, hawa wako asilimia 50, zaidi ya asilimia 40 Dar es Salaam Young Africans wamezidi, kwa sababu wao waliamua kufanya tamasha liishe, wala hawakutaka kushindana tena siku ya jana.
Ndio kwako ubunifu.